Naye mkabidhi Mheshimiwa Rais, nakuomba umkabidhi na Mheshimiwa Waziri pia naye mtambulishe. Bahati nzuri.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameagiza kwa wajasiriamali kutengewa maeneo maalum ya kufanyia biashara zao bila ya kupata usumbufu. Akizungumza katika uzinduzi wa vitambulisho vya wajasiriamali katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakili Kiwajuni, amesema kuwa vitambulisho hivyo vitawawezesha wajasiriamali hao kupata mikopo ya kukuza mitaji yao. Ameongeza kuwa serikali itatenga kiasi cha shilingi bilioni 50 na kuziomba taasisi za kifedha zikiwemo benki kutenga shilingi bilioni 50 kwa ajili ya kuwapatia elimu na mitaji pamoja na kuwatafutia masoko wajasiriamali hao.
Ni dhahiri kuwa hatua ya kuwapatia wajasiriamali vitambulisho maalum ina umuhimu katika kurasimisha shughuli zao, kuwatambua zaidi kisheria kuwa ni miongoni mwa wachangiaji muhimu wa uchumi, pamoja na kuwarasimishia huduma mbalimbali zikiwemo za kupata mikopo katika taasisi mbalimbali za kifedha zikiwemo benki ambazo baadhi yao zimewakilishwa katika hafla hii.
Dr. Mwinyi amewahakikishia wajasiriamali kuwa serikali ina dhamira ya dhati kuwajengea mazingira bora ya kufanya shughuli zao na kwamba serikali imeshaanza mazungumzo na wawekezaji katika kufanikisha ujenzi wa masoko kila wilaya Unguja na Pemba kwa kuanzia ujenzi wa masoko katika eneo la Jumbi na Chuini kwa Nyanya.
Napenda kwa mara nyingine nikuhakikishieni kuwa serikali yenu ina dhamira ya dhati ya kuwajengea mazingira bora ya kufanya shughuli zenu. Malengo ya serikali ni pamoja na kuhakikisha wajasiriamali wadogo wanajengewa maeneo maalum ya kufanyia kazi. Tayari serikali imeshaanza mazungumzo na wawekezaji katika kufanikisha ujenzi wa masoko kwa kila wilaya Unguja na Pemba. Aidha, napenda nikupeni taarifa njema kwamba katika kipindi kifupi kijacho serikali itaanza ujenzi wa masoko katika eneo la Jumbi na Chuini kwa Nyani.
Mwakilishi wa kampuni ya AIM Group Limited kutoka Dar es Salaam, Paul Bomani, akiwasilisha mada, amesema katika kuleta ufanisi, taasisi yao imezingatia zaidi mfumo uliopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo wa kudumu na wanaotembeza bidhaa zao ambao utawaweka kuwa huru katika kazi zao. Naye waziri wa nchi, afisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed, amesema vitambulisho hivyo ni alama ambayo haitafutika kwa vizazi vya baadaye na kwamba wajasiriamali watafaidika na kuweza kufanya biashara zao popote ndani ya Zanzibar.
Yaani yeye kitendo cha kujiandikisha na kulipa, basi kitambulisho chake anaweza kukipata wakati huo. Na hata kwa mfano akisha kulipa na kupewa ile control number, basi yeye atahesabika kwa maana tayari ana kitambulisho, na mamlaka yoyote itakayomkuta wakati akifanya shughuli zake haitakuwa na sababu tena ya kumbughudhi, kwa sababu tayari alishalipia kitambulisho hicho. Utaratibu ni kwa maana kila mjasiriamali anatakiwa kujisajili kwenye halmashauri au manispaa au baraza la mji ambalo yeye anafanyia shughuli zake. Kwa hiyo tumeweka urahisi huo ili wananchi wasisumbuke kutoka masafa kuja kufata huduma hiyo ya kujiandikisha. Na kimsingi sisi lengo letu ni kuwafikia wajasiriamali kwa idadi yote itakayokuwepo. Hatukulenga labda kusema wakifikia 1000 hapa basi. Dhamira ya serikali ni kuondoshea usumbufu wa wajasiriamali. Ahadi yetu sisi kwa wananchi wakati wa kutaka ridhaa ya kuwaongoza ilikuwa ni hii, ni kuwatengenezea mazingira bora. Hatukuhubiri kuwafukuza fukuza, hatukuwahubiri kuwapiga, hatukuwahubiri kuwaondoa na kuwanyanyasa katika maeneo ambayo wanafanyia shughuli zao. Kwa utaratibu tunaoutengeneza huu ni kuwaepusha na hayo, na ndio maana tunawaomba sana wajasiriamali wajiandikishe ili kuepushana na hayo. Kwa mfano, mjasiriamali anayesambaza biashara zake za machungwa, ukishakuwa na kitambulisho kile, kama ulikuwa unauzia mjini, ukiona hailipi unaenda kwenda kuuzia kaskazini yeye, na hakuna mtu atakusumbua. Sasa lengo, hata ukisema unakwenda Pemba, hakuna mtu atakusumbua. Lakini lengo ni kwa maana au maana ya serikali kutoa vitambulisho hivi ni kuwaondolea usumbufu wajasiriamali wadogo wadogo. Hiyo ndo dhamira ya dhati ya serikali, huku tukielekea kujenga mazingira mazuri zaidi kwa kuwapatia masoko na mitaji kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais. Kitambulisho hiki kinatolewa kulingana na aina ya kundi la mjasiriamali.
Na ndio maana hata aina vitambulisho vyenyewe viko vya aina vya makundi. Kuna vitambulisho vya wajasiriamali ambao ni wale wanafanya katika fixed place. Yuko Forodhani kila siku anauza, yuko soko la Darajani kila siku anauza. Bei ya kitambulisho cha mjasiriamali huyu haitafanana na yule anayezungusha machungwa ambaye yeye ni mjasiriamali ambaye hayuko katika sehemu maalum. Kwa hiyo kitabadilika bei yake kulingana na aina ya mjasiriamali. Kwa mfano, yule ambaye yeye anazunguka akishakulipa 30,000 kwa mwaka mzima hatalipa hata shilingi moja. Lakini yule ambaye yeye amejenga kibanda chake, yuko sehemu permanent anauza, huyu anaweza akaenda katika 50,000 kulingana na mtaji wa shughuli anayoifanya. Mwingine atachajiwa 100,000 kulingana na shughuli anayoifanya. Lakini ukishakulipa ni kwa mwaka mzima, hautalipa tena.
Baadhi ya wajasiriamali akiwemo Mariam Isa wa Kambarefu Group wameelezea kuridhishwa na uamuzi huo wa kupatiwa vitambulisho vya biashara, kwani vitawawezesha kufanya biashara zao kwa kujiamini.
Kwanza tumefurahia kwa Mheshimiwa Rais kutujali, kwa sababu wajasiriamali au wafanyabiashara watafanya biashara kwa kujiamini. Ile kimbizana kimbizana na mgambo itakuwa haipo, na hata wale wanaosafirisha pengine mikoani wapi, hata akishusha mzigo wake akiwa anatambulika kiserikali na kwa kidogo mtu anakuwa confidence.
Na hii leo tumehudhuria hapa kutoka na wito wa Rais ili kupata vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hivyo tumefarajika vizuri sana.
Kabla ya vitambulisho hali ilikuwa si nzuri, lakini vitakapokuja vitambulisho hali itakuwa nzuri, maanake biashara itajua, tutajua tunafanya vipi biashara.
Mimi ni mjasiriamali, mfugaji wa sungura. Nafuga sungura, nimeanza tangu 2018.